Muda mrefu uliopita, wakati dunia haikuwa na watu wema na wazuri kama leo, aliishi mtu aitwaye Nuhu aliyekuwa tofauti na wengine wote. Nuhu alikuwa mwema na aliishi maisha ya wema katika ulimwengu uliojaa maovu na makosa. Dunia ilijaa watu wenye ubinafsi na ukatili na kusababisha madhara na huzuni ulimwenguni. Lakini Nuhu alikuwa tofauti. Alijali wengine na aliishi kwa uadilifu katika ulimwengu uliojaa taabu. Siku moja Nuhu alipokea ujumbe maalum kutoka kwa Mungu wa kuhuzunishwa kutokana na hali mbaya ya dunia. Mungu aliamua kutuma gharika kuu ili kuitakasa dunia. Hata hivyo, Mungu aliona wema wa Nuhu. Alitaka kumwokoa yeye na familia yake na viumbe vingine vyote vya dunia. Mungu alimwagiza Nuhu kujenga mashua kubwa ya kutosha familia yake na wanyama, yaani safina. Licha ya kutojali maudhi na kejeli kutoka kwa wengine, Nuhu alifanya kazi ya kujenga safina bila kuchoka mpaka alipomaliza. Baada ya kumaliza kujenga safina, tukio la ajabu la kila mnyama kwa kila aina yake na mwenzake walianza kufika, kama simba, tembo, ndege tofauti, hata wadudu wadogo walifika kwenye safina kana kwamba wakiongozwa na nguvu ya ajabu kuingia kwenye safina, tayari kukingwa dhidi ya mafuriko yanayokuja. Baada ya kila kiumbe kuingia kwenye safina pamoja na familia ya Nuhu, mvua ilianza kunyesha, kuanzia manyunyu hadi mvua ikawa kubwa mpaka ikafunika dunia kwa maji yake. Nuhu na familia yake pamoja na wanyama walikuwa salama ndani ya safina iliyokuwa ikielea juu ya maji. Safina ilikuwa kimbilio lililojaa watu wengi na lililojaa sauti za wanyama. Nuhu na familia yake walichukua jukumu kubwa sana la kuwatunza, kuhakikisha kila kiumbe kilipata chakula na kilikuwa salama kwa muda wote wa kukaa kwenye safina. Baada ya majuma kupita, Nuhu alituma njiwa kutafuta nchi kavu. Katika safari yake ya kwanza baada ya gharika, njiwa alirudi mtupu, lakini katika safari ya pili njiwa alirudi na tawi la mzeituni, kuashiria kwamba walikuwa karibu na ardhi na maji yalikuwa yameanza kupungua. Hatimaye safina ikafika juu ya kilele cha mlima huku maji yakipungua polepole. Nuhu alifungua safina na kuwatoa wanyama na familia yake warudi katika ulimwengu safi na mpya kwa kuanza mwanzo mpya wa maisha. Kutokana na hilo, Mungu aliahidi kutoangamiza dunia kamwe kwa mafuriko tena. Kama ahadi, Mungu aliumba upinde wa mvua angani. Ilikuwa ni ishara ya umahiri na tumaini, kuashiria kwamba sura mpya ya maisha na maisha mapya kwa Nuhu na familia yake na viumbe vyote vya dunia. Natumaini umefurahia. Usisahau kusikiliza hadithi inayofuata.